Bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba tumemwona Mbosso Khan. Nadhani kwa upande wangu mimi naona hii ni kama vile ndo mara ya kwanza Mbosso kwenda pale Crown FM kwa ajili ya kwenda kufanya interview. Hapo awali tunafahamu kwamba Mbosso wakati yuko kwenye record label ya WCB, mara kwa mara tulikuwa tunamuona akiwa anafanya interview katika record label au katika media ya label hiyo, nazungumzia media ya Wasafi. Lakini this time around bwana, mambo yamekuwa tofauti kidogo, na ni jambo la heri, ni jambo zuri kumwona Mbosso amepata fursa au ameamua kujichanganya na nyanja tofauti tofauti na pande tofauti tofauti katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. So Mbosso bwana, tumemwona akiwa ameenda pale Crown kwenda kufanya interview hususan kuhusiana na harakati ambazo sasa hivi yuko nazo mara tu baada ya kurelease EP yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3, ambapo humo ndani bwana kuna hit song mbili, kuna Aviola alafu kuna nyimbo nyingine inaitwa Power. Bwana, hizi ni nyimbo pendwa sana katika hiyo EP ya Mbosso. So wakati Mbosso ameenda pale Crown bwana, amepata pia fursa ya kukutana na ALIKIBA ambaye ndiye CEO wa media hiyo. Na tunafahamu kwamba kuna hizi sintofahamu au kuna mambo fulani hivi meusi kati yake na DIAMOND, which ni story ya muda mrefu sana. Nadhani sasa hivi hamna mtu ambaye ana ubaya na mwenzie, lakini tunafahamu kwamba ALIKIBA bwana haijawahi kukanyaga Wasafi FM. Lakini Mbosso tunakumbuka mara ya mwisho alifanyaga interview mara baada ya kushare jukwaa moja na ALIKIBA, alisema kwamba anatamani sana kumuona ALIKIBA anaenda studio kule Wasafi kwenda kurecord, anatamani kumuona ALIKIBA anaenda Wasafi kufanyiwa interview, anatamani kumuona DIAMOND anaenda Crown kufanyiwa interview. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mbosso alisema kwamba yeye pia anatamani sana kuona hawa wawili wakifanya collabo. Umeona eh? Hiyo ni moja kati ya ndoto za Mbosso, ni kuona hawa mabrother wawili wakikutana kwa ajili ya kufanya kazi ya pamoja, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Hatujawahi kuona kolabo kati ya ALIKIBA na DIAMOND. Umeona eh? Lakini pia nadhani hatujawahi kuona pia kolabo kati ya Harmonize na ALIKIBA kama sikosei. So it is what it is. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ALIKIBA amekutana na Mbosso na wamezungumza mawili matatu. Kikubwa zaidi ni kwamba ALIKIBA amempongeza sana Mbosso, wamekumbatiana na ALIKIBA amezungumza jinsi gani ambavyo yeye anavyohusudu au anavyoihusudu moja kati ya project ambazo zinapatikana katika hii EP ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3. Nazungumzia EP mpya ya Mbosso, na ALIKIBA amesema kwamba nyimbo yake ambayo yeye ameipenda zaidi mule ni Aviola, lakini kitu kilichokuja kumshangaza ni kwamba nyimbo ya Power imetembea sana, na akaeleza kabisa kwamba sababu ambayo anaiona kwamba nyimbo ya Power imetembea kuliko Aviola ambayo yeye Kiba ametokea kuipenda. Kiba anasema kwamba sababu ni kwamba wadada wameipenda sana nyimbo ya Power. Na sababu ya kuupenda Power, ALIKIBA anadai kwamba wanawake bwana ni viumbe ambavyo vinaendeshwa sana na hisia. Hivyo basi kutokana na wimbo wa Power kuna maneno mazuri, kuna vitu vikubwa sana vizito vya kugusa hisia za wanadada. Ndicho kitu ambacho kimepelekea nyimbo hiyo kupendwa sana na wadada na mwisho wa siku kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande wake yeye Kiba amesema kwamba yeye favorite song kutoka katika EP mpya ya Mbosso ni wimbo wa Aviola. So hapa nataka umsikilize, hii ni moment ambayo Mbosso alikutana na ALIKIBA, na hapa nataka umsikilize alichokizungumza Kiba kumwambia Mbosso kwamba yeye aliipenda sana nyimbo ya Aviola.
Nimetoka ile siku ya kwanza. Nyimbo yangu ilikuwa Viola. Siku ya kwanza. Kwanza kabisa. Power mimi nilikuwa sijaelewa. Sijajua, unajua wanawake.
Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Kiba bwana anasema kwamba Power yeye hakuielewa, lakini nyimbo ambayo yeye aliyoipenda siku ya kwanza kabisa baada ya kusikiliza EP ya Mbosso ya Room Number 3 ni Aviola. Lakini anashangaa imekuwaje Power imefanya vizuri kuliko hata Aviola ambayo yeye kwa upande wake na utaalamu ambao yuko nao kwenye swala la mziki aliona kwamba ni nyimbo bora zaidi.
Wana operate kwa hisia. Power mimi nilikuwa sijaelewa. Sijajua, unajua wanawake. Nyimbo yangu ilikuwa Viola.
Yeah, so nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kwamba Kiba bwana aliipenda sana Aviola, lakini kitu ambacho kimekuja kumshangaza ni kwamba Power ndiyo nyimbo ambayo ikaja ikafanya vizuri zaidi. Yeye Power hakuwa ameielewa, lakini ndio nyimbo ambayo imekuwa more successful kuliko hata Aviola yenyewe. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue baada ya kuona kwamba Kiba na Mbosso wamekutana face to face, wamezungumza mawili matatu, lakini pia Mbosso amepata fursa ya kufanya interview na Crown pale, ukiachana kwenye kipindi pale nje, pia katika kipindi cha burudani amefanya interview na ameulizwa kuhusiana na baadhi ya vitu. Moja, aliulizwa kuhusiana na issue ya yeye kama ana plan ya kufungua record label, ukizingatia kwamba Mbosso ameshajitoa. Mbosso amejitoa bwana pale Wasafi, na kwa kawaida tunachokifahamu sisi ni kwamba wasanii hawa bwana wakijitoaga katika record label kubwa huaga na wenyewe nao pia wakitoka tu wanafunguaga record label zao. Hii tumeiona kwa Rayvanny, tumeiona kwa Konde bwana, lakini pia watu wanahisi kwamba huenda napo pia kwa upande wa Mbosso naye anaweza kujitoa kwake akaja na record label yake. So Mbosso baada ya kuulizwa kama na yeye pia atakuja na record label, akasema kwamba kwa sasa hivi bwana, wala asiseme chochote kile kuwapa watu matumaini kwamba labda anafungua record label. Hapana, bado hajajipanga kuhusiana na swala hilo. Yeye yuko na kampuni yake tu ambayo inafahamika kwa jina la Khan Music ambayo inamsimamia yeye pamoja na timu yake kwa ujumla. So hana mpango wa kufungua record label anytime soon. Hicho ndo kitu ambacho Mbosso amekizungumza kuhusiana na hilo sakata la kufungua record label. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile hapa wenyewe Crown wamepost wakaandika kwamba sijawaza kuwa na record label kwa muda huu na sitaki kuwa mwongo, lakini pia sitaki kudanganya vijana wa mtaani ambao wana ndoto za kufanya kazi. Mbosso amejibu swali iwapo kama yuko na mpango wa kufungua record label. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ameulizwa bwana au amekumbushwa kuhusiana na ile ndoto yake. Unafahamu kwamba Mbosso bwana amekuwa na ndoto ya kuona mabradha wake kama tulivyozungumza hapo awali. Mbosso amekuwa na ndoto ya kuona ALIKIBA na DIAMOND wanafanya collab kama alivyozungumzaga katika ile show iliyofanyika mwaka jana. Umeona? Kwa hiyo this time around tena amerudi tena kwa mara nyingine na ameulizwa tena hilo swali kwamba Mbosso bado kama ana zile ndoto, na akasema kwamba bado kiukweli yeye anatamani sana kuwaona hawa wawili wakifanya collab. Kwa hiyo hapa wakaeleza pia Crown akaandika kwamba miezi 6 iliyopita kwenye mahojiano ambayo Mbosso aliyafanya na mtangazaji wa Crown alimueleza kuwa anatamani sana kuona mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA akifanya kazi na DIAMOND Platnumz. Siku ya jana walipokutana tena kwenye interview, alimuuliza Mbosso kama ana matamanio yale yale, na Mbosso akajibu kwamba bado anatamani kuona Kiba na DIAMOND wakiingia studio na kutoa hit. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.